Hali gani mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sasa katika kipindi chetu cha Kumekucha, kipindi ambacho kama kawaida kinakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni udondozi wa magazeti, lakini sehemu yetu ya pili ikiwa ni mahojiano, kipindi ambacho unaweza kufuatilia pia moja kwa moja kupitia akaunti zetu za YouTube na Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania. Mimi ni Jacqueline Slem, na katika meza ya magazeti tayari mwenzangu Viki yuko pale kutujuza yaliyojiri katika kurasa za mbele, hali kadhalika kurasa za nyuma ambazo kama kawaida huandika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani katika anga la kitaifa na anga la kimataifa. Kwa moyo mkunjufu, karibu sasa, ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Viki, habari ya asubuhi?
Habari ni salama, siku kwako Jacqueline?
Mimi niko vizuri, pengine yapi yaliyopewa uzito hapo?
Huku kuna habari mbalimbali, kuna maadhimisho ya siku ya sheria, lakini pia kuna taarifa zinaendelea juu ya ufaulu, kiwango cha ufaulu cha kidato cha nne kwa mwaka 2025.
Karibu tuhabarishe.
Asante. Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika udondozi wa magazeti. Tunaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, siku ya sheria, Mwabukusi yachambua mafanikio tulikokwama, adadavua sheria mbalimbali akionyesha matobo na maeneo tunayofanya vizuri, namna makosa yamegeuka kuwa chanzo cha mapato, mkwamo wa katiba mpya, taka jeshi la polisi lifumuliwe, wabunge wasiwe mawaziri, huku posho mishahara ikipunguzwa, majaji waombe kazi. Habari kamili ipo ukurasa wa pili. Wadau waona tatizo Kangi Shabibi kuitwa TAKUKURU, habari ipo ukurasa wa 8. Sekondari zenye majina viongozi za Boronga za faulisha, habari ipo ukurasa wa 3. Mahakama yamnusuru miaka 30 jela kwa kubaka mwanafunzi, habari ipo ukurasa wa 5. Ulega agiza mkataba mkandarasi China uvunjwe, sheria imbane, habari ipo ukurasa wa 5. Tanzania yaendelea kuimarisha uhusiano kidiplomasia Ulaya, habari ipo ukurasa wa 4. Gazeti la Nipashe. Habari Leo, Mwigulu aita watalii, asema Tanzania ni salama, waje kuona tofauti na hawatasahau, habari ipo ukurasa wa pili. Na hapa pana habari picha, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akipokea tuzo ya kiongozi mwenye maono kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ashatu Kijaji pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha Amos Makalla. Hawa ndio walioonekana kwenye habari picha. Bunge kujadili kuamua nyaraka tatu dira 2050, habari ipo ukurasa wa 3. Mbarawa ataja mambo matatu wekezaji Tazara, habari ipo ukurasa wa 4. Ulega agiza mkataba wa mkandarasi uvunjwe, habari ipo ukurasa wa 3. Mkuu wa majeshi aonya wahitimu mambo 6, habari ipo ukurasa wa 4. Tanzania yaanza kutafiti madini kwa helikopta, habari ipo ukurasa wa 7. Ujenzi shule 26 za sayansi za wasichana tayari, habari ipo ukurasa wa 8. Gazeti la Habari Leo, Uhuru kweli daima, mambo safi, reli za kisasa mijini, serikali yakamilisha upembuzi yakinifu wa ujenzi majiji ya Dar es Salaam, Dodoma, habari ipo ukurasa wa 2. Ulega agiza kuvunjwa mkataba wa mkandarasi, habari ipo ukurasa wa 3. Madarasa 1000 kujengwa shule za msingi sekondari, habari ipo ukurasa wa 10. Tanzania yaongeza ushirikiano kimkakati na Umoja wa Ulaya, habari ipo ukurasa wa 7. Rais Samia achangia milioni 50 ujenzi kanisa KKKT Arusha, habari ipo ukurasa wa 2 gazeti la Uhuru. Mwananchi, Dkt. Mwigulu awakingia kifua wazee, habari ipo ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. SUK bado kizungumkuti, siku 9 za salia, habari ipo ukurasa wa 2. Wasiwasi serikali ikianza kutekeleza mkakati wa KKK, habari ipo ukurasa wa 4. Nusu ya watahiniwa kidato cha 4 wapata daraja la 4 0, habari ipo ukurasa wa 16 gazeti la Mwananchi. The Guardian ukurasa mbele, dira 2050 tume yaweka mfumo ufuatiliaji wa kielektroniki, habari inaendelea ukurasa wa 2 gazeti hili la The Guardian. Na timu ya Korea yatangaza uzinduzi wa kitengo cha teknolojia ya madini, habari inaendelea ukurasa wa 2. Kifafa kinachokataa dawa chagundulika miongoni mwa watoto, habari ipo ukurasa wa 2. Waziri yaaga wanafunzi 16 kwa mafunzo ya Kiliundi, habari ipo ukurasa wa 2. Gazeti la The Guardian hili huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. The Citizen, faida halisi za benki za Tanzania za panda hadi shilingi trilioni 2.4 kwa mwaka 2025. Habari kwa urefu ipo ukurasa wa 8. Kiwango cha ufaulu wa kidato cha 4 2025 chaficha changamoto ya ujifunzaji nchini Tanzania. Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la The Citizen. Daily News ukurasa wa mbele, Tanzania Umoja wa Ulaya zaimarisha uhusiano. TRC yajiondoa kwenye ruzuku ya serikali, habari ipo ukurasa wa 3. Waziri Mkuu atoa wito malezi bora kulinda maadili ya taifa, habari ipo ukurasa wa 3. Mikopo ya elimu ya juu yazidi trilioni 1, habari ipo ukurasa wa 3. Dira 2050 yaanza kutekelezwa kwa awamu, Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti la Daily News. Mtazamaji, sasa tuziangazie habari za burudani na michezo, kianza na gazeti la Mwananchi. Simba mambo magumu CAF, kocha Al Ahly aikubali Yanga Sports Club. Hizi ndizo habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Uhuru michezo, beki Liverpool amwaga machozi na Simba ngoma ngumu CAF Champions League. Hii ni baada ya kutoka sare katika mchezo wake dhidi ya Esperance katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Dullah Mbabe aanza kuchonga, habari kwa ukurasa wa 23. Baada ya mechi na Al Ahly, kocha Yanga toa msimamo, bima ya afya kwa wote inavyoleta shangwe kwa wanamichezo na wasanii, habari kwa ukurasa wa 12 gazeti la Uhuru. Habari Leo michezo, Simba yasubiri miujiza, Singida yafa ugenini, habari kwa ukurasa mwisho. Pedro atamba kuivusha Yanga makundi. Uwanja AFCON Fumba kukamilika kwa wakati, habari kwa ukurasa wa 23. Wimbo darasa la 7 wa Mbosso wavunja rekodi, vita kuwania nafasi muhimu ligi kuu bara. Habari hizo ndizo zilizoandikwa katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo. Na kwa upande wa Nipashe, Simba fungu la kukosa yanyang'anywa nyama mdomoni na Esperance de Tunis. Sasa mnyama anasubiri miujiza. Yanga yasema point moja itawabeba CAF. Afrika mtabiria ya mali makubwa, habari kwa ukurasa wa 21 gazeti la Nipashe. Tukamilishe na taarifa kutoka Mwanasport. Azam ya nasa Nigeria, Arsenal pigo tena, agomea ishu ya Boka kule ni fainali, Pedro asema litakufa jitu, habari kwa ukurasa wa 10 na 11. Simba da hesabu zinakuja zinagoma, habari kwa ukurasa wa 10. Yanga Morocco inaweza. Ratiba leo TPL ni Mtibwa Sugar dhidi ya Tanzania Prisons saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri Dodoma. Na kimataifa ni mwendelezo Arsenal yapata pigo tena, na habari nyingine imeandikwa kwa mshangao walipa kodi. Hapa naona kuna picha za wachezaji akiwemo huyu Erling Haaland wa kikosi cha Man City. Kwa undani zaidi jipatie gazeti la Mwanasport, jisomee yale yaliyoandikwa. Asante kwa kutazama udondozi wa magazeti ya asubuhi hii. Mimi ni Victoria Muxima, sasa nakurejesha kwake Jacqueline.
Wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki na mwenzangu Viki akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kipindi ni Kumekucha, tutarejea tena hapa katika sehemu ya pili ambapo ni mahojiano. Tafadhali endelea kubaki nasi.